Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Walikuwa watatu. Alikuwepo Petro. Petro maana yake ni jiwe. Jiwe. Kumbuka sheria 10 ziliandikwa kwenye jiwe. Kwa Petro anasimamia sheria. Yaani mwanadamu kujitahidi kwa nguvu zake kumpendeza Mungu. Halafu alikuwepo Yohana. Yohana. Hilo neno Yohana maana yake ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema, Yohana au Hana. Hana ni mwanamke, Yohana ni mwanaume. Hana ni neema. Yohana ni mwanaume, neema. Alikuwepo Yohana anasimamia neema, ndio tafsiri ya hilo jina. Alikuwepo Yakobo. Yakobo maana yake to replace, to replace. Mfano, hili chupa liko katikati hapa, ninalihamisha nalileta hapa, hili linakuja hapa. Nimereplace, nimebadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Petro? Kwa nini Yohana? Kwa nini Yakobo na Yesu pale mlimani? Na walipokuwa pale mlimani, ghafla wakamwona Yesu anang'ara sana, anang'ara sana, anang'ara sana. Na sauti ikatoka ikasema hivi, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Halafu pale Yesu alipokuwa anang'ara hakuwa peke yake. Alikuwepo Musa, akawepo na Eliya. Musa anaiwakilisha sheria. Sheria, wale watu walikuwa wanajitahidi kumpendeza Mungu kwa matendo yao. Halafu alikuwepo Eliya. Eliya aliwakilisha manabii. Aliwakilisha manabii. Manabii ambao ile sheria ikivunjwa, watu wameshindwa kuzishika sheria za Mungu, nabii anakuja. Anakuja na nini? Anakuja na habari mbaya. Anakuja na judgment message. Anakuja na message ya hukumu. Musa anawapa sheria, mnazivunja, mnashindwa. Nabii anakuja na adhabu na hukumu ya Mungu. Kwa sababu hamjafanya haya yote, na mvua haitanyesha, na itakuwa hivi na hivi, na Mungu sijui atawafanya hivi na hivi. Sasa sauti tu ikasema hivi, sasa hivi msimsikilize huyu Musa, hii sheria msisikilize tena, wala huyu nabii, wala mtu anayewaletea hukumu msimsikilize. Msikilizeni mwanangu, dhambi zenu zimesamehewa, magonjwa yenu yamepona. Msikilizeni mwanangu. Haleluya. Petro sheria, Yakobo imebadilishwa, Yohana kuwa neema. Sasa ni kipindi cha neema. Haleluya. Woo! Rabasatabayalabosete. Tunaishi kwa neema kwa njia ya imani. Tunaishi kwa neema kwa njia ya imani. Tunaishi kwa neema kwa njia ya imani. Si matendo yetu tena, wala hakuna hukumu tena. Yesu Kristo ameibeba hukumu yetu. Yesu Kristo ameyabeba magonjwa yetu. Yesu Kristo amebeba laana zetu. Yeye amefanyika haki kwetu. Kwa sasa tunamsikiliza yeye. Magonjwa yako hayana nafasi kama unaishi kwenye hii injili. Kama unaishi kwenye hii injili, utakaa ni mtu wa afya. Haleluya. Utatembea bila hukumu. Baadhi ya magonjwa mengi watu wanatembea wakijua hawastahili mbele za Mungu. Magonjwa mengi watu wanajua wametenda dhambi. Magonjwa mengi watu wanajua wanahukumiwa na Mungu. Mpendwa, hakuna hukumu juu yako. Kwa mlokole aliyeokoka, aliyempokea Yesu, hakuna hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaichekelea chekelea dhambi? Hapana. Mungu hakuichekelea dhambi. Ukitaka kujua kwamba Mungu hakuichekelea dhambi, angalia msalabani Yesu alivyosulubiwa. Alisulubiwa mateso makali.
Mungu alichukia dhambi. Hauna hukumu kwa sababu ile hasira yote ya Mungu ilishamwagwa juu ya Yesu. Mungu hana hasira tena. Thank you Jesus. I give you praise Lord. Kule kwenye Agano la Kale, Eliya alipokuwa na wale manabii wa Baali, sadaka ikaletwa ili Eliya athibitishe Mungu ni nani. Wakamwaga maji kwenye ile sadaka, wakamwaga maji. Manabii wa Baali hakuna kilichotokea, of course. Unafahamu. Eliya alivyomuita Mungu, Mungu akashuka na hasira. Akaiconsume ile sadaka. Ikamezwa yote mpaka na maji yakarambarambwa, kila kitu kikarambwa hapo. Sadaka ikaisha, ikateketea. Yaani hasira ya Mungu ilikuwa kubwa kuliko ile sadaka. Maana ilimeza ile sadaka yote mpaka ikarambaramba, mpaka na maji yakakauka, kila kitu hakuna. Sasa angalia sadaka ya Yesu. Hasira ya Mungu ilimwagika juu yake, ikamwagika juu ya Yesu. Lakini unajua nini? Ile sadaka ilikuwa ni kubwa. Yesu akameza hasira yote ya Mungu mpaka sadaka ikabaki. Yesu alihakikisha kwamba sadaka, kwamba hasira imeisha. Alihakikisha kwamba hasira imeisha. Biblia inasema akavuta pumzi. Yesu alikuwa na uwezo wa kufa hata awali. Hivi mtu gani unapigwa? Unapigwa mijeledi 39, nyama zinakutoka, haufi. Alikuwa anasubiri hasira yote ya Mungu iishe. Ile sadaka ilikuwa ni kubwa. Wewe tu ukipigwa mara moja tu kichwani unaweza ukadedi. Na Yesu alikuwa ni binadamu, binadamu Mungu. Akahakikisha kwamba hasira yote aimeze yote iishe. Haleluya. Akaimeza hasira yote ya Mungu. Ilivyokwisha, bado sadaka ipo, kwamba Mungu, kama unataka kuendelea kutesa tesa, mimi bado nipo. Nataka hasira yako yote iishe. Mungu akamwaga hasira yake yote. Sadaka inachukua hasira yote ya Mungu. Inachukua hasira yote ya Mungu. Ikafika muda hasira ikaisha. Ilivyoisha hasira ya Mungu, akavuta pumzi, akaachilia. Ndio maana anasema hivi, kwa hiari yangu na utoa uhai wangu. Alikuwa na uwezo wa kufa kabla, lakini alikuwa hataki kufa. Walimtesa sana, angeweza kufa mapema mno. Lakini si kumtesa kuliko msababisha afe, alitoa uhai wake kwa hiari yake. Haleluya. Wachache tu wanaelewa hapo, wachache tu wanaelewa. Alihakikisha kwamba sasa hasira imeisha, akavuta pumzi akasema imekwisha. Ndio maana hakuna hukumu juu yako. Tunaposema hauna hukumu, si kwa sababu Mungu anaichekelea tu dhambi anakuachaacha. Ni kwa sababu alishamwaga hasira yake yote juu ya Yesu. Wewe hata ukijitesaje kwamba sasa nimetenda dhambi acha nijitese, huwezi ukasababisha Mungu akatosheka. Mungu alitosheka na sadaka moja. Kuna watu waga na washangaa, eti wanafunga siku 40 Mungu awasamehe. Unakuta wanajitesa, wanajitesa kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Hakuna sacrifice nyingine. Hakuna sadaka nyingine. Huwezi ukajitesa kwa namna yote ile ili Mungu akupendeze. Alipendezwa na sadaka moja ya mwanae. Haleluya. Huwa nasikia tulete sadaka ya ukombozi, tukombolewe. Leta sadaka ukombolewe. Hiyo 10,000 yako eti ndio Mungu anaiangalia akukomboe. Sijui hiyo sadaka yako ya pesa, pesa zenyewe ni dhambi tupu. Ukiangalia jinsi zilivyopatikana mpaka zinakufikia mkononi, zimejaa dhambi tupu. Inaitwa pesa ya udhalimu. Sasa mtu anaileta hapa madhabahuni kwamba sasa hiyo ndo Mungu ataangalia Akufanyie mambo. No. Hiyo yenyewe inakuja madhabahuni, inatakaswa na damu ya Yesu. Unavoileta, unajua, ngoja nikwambie. Hizo pesa tunazozileta zenyewe pia zinatakaswa, zinavyofikishwa hapa, ile damu ya Yesu inazisafisha, zinakubalika. Mungu anaona kwamba tumemletea moyo wa shukrani. Yaani ile sadaka tunayoleta ni sadaka tu ya imani kwamba Mungu, niko pamoja na wewe, nakupenda, acha nikutolee. Lakini si kwamba ndio inayokukomboa. Ulikombolewa na sadaka ya Yesu. Na hiyo hiyo yenyewe inatakaswa. Unavoileta ni lazima, kwa sababu unaileta kwa jina la Yesu. Kila ufanyacho fanya kwa jina la Yesu. Unavoleta ile sadaka kwa jina la Yesu inatakaswa, inakubalika. Mungu anaiona kama mbegu, anaona kama roho ya shukrani umemletea. Lakini si kwamba eti ndio inakufungua. Ulifunguliwa na damu ya Yesu. Tunakuaga hapa, tunaabudu, tunainua mikono juu. Hizo ni sadaka. Ila unajua ni nini? Zinatakaswa pia. Unaweza ukawa uko busy, umeinua mikono hivi, unashangaa shetani inapitisha wazo humu kwenye kichwa chako. Linakwambia, umemwona yule dada alivyopendeza. Halafu sasa hapo umeinua mikono hivi, unashangaa shetani linapitisha wazo chafu kwenye akili yako. Labda wewe hajawahi kukutokea. Yaani nyie mmejaa Roho Mtakatifu sana, hamnaga mawazo machafu. Unashangaa uko busy hivi, unampa Mungu sadaka ya sifa. Unashangaa wazo linapita. Hivi ile hela, yule jamaa ukitoka hapa, ase kambane ko. Kwa sababu tunaabudu kupitia jina la Yesu, ile sadaka inatakasa hata worship yetu, hata sifa zetu, hata kuabudu kwetu kunatakaswa. Kuna paa kama manukato safi. Hata maombi yako. Unakuwa busy, unanena, unaomba, unashangaa kitu limepita katikati ya maombi yako. Kila kitu ni kupitia damu ya Yesu. Kila kitu ni kupitia hiyo sadaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hii sadaka ya Yesu. Hii injili ya msalaba ni nguvu ya Mungu. Bila hiyo hakuna nguvu. Bila hiyo hakuna nguvu. Bila hiyo hakuna nguvu. Roho Mtakatifu zamani alikuwa akimwijilia mtu anamtoka. Na Roho wa Mungu akamwijilia Samson. Akishamaliza kufanya ile assignment, ile kazi, baada ya hapo Roho wa Mungu ana shift, anaondoka. Kwa sababu walikuwa zile damu za wanyama zilikuwa zinakaa kwa muda. Zilikuwa zinakaa kwa muda. Lakini kwa sasa hivi Roho wa Mungu hatoki. Roho wa Mungu hatoki. Kuna walokole wana imani kwamba oh, Roho wa Mungu amenitoka. Oh, Roho wa Mungu amenitoka. Roho wa Mungu hakutoki. Hizo ni hisia zako tu. Kwa sababu ya dhambi uliyoifanya unajisikia Roho wa Mungu amekutoka. Hisia tu ndio zinakwambia hivyo. Ila Roho wa Mungu hakutoki. Hakutoki kwa sababu gani? Mungu hazioni dhambi zako, zilishafutwa na kuondolewa. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ni mtakatifu anakaa kwako kwa sababu ulishasafishwa na kuwa safi kabisa, na wala huwezi ukachafuka. Lakini Onesimo, jana tu nimedanganya, wala huwezi ukachafuka. Ile damu ilishaona huo uongo muda mrefu, ikausafisha. Haleluya. Shatalabasata. Nimemkasirisha Roho wa Mungu, amekimbia. Ulishawahi kusikia hiyo? Na usimkasirishe Roho wa Mungu. Hebu tusome hilo andiko, liko kwenye nadhani Waefeso kama sikosei. 4:4, Waefeso 4. And grieve not the spirit. Maki Wakristo wengi wamejaa hukumu. Roho wa Mungu ameshanikimbia, mimi ni mchafu. Wewe nani anakudanganya? Shetani huyo, kwa kutokujua neno. Shakarabasata. Umeshafanywa kuwa safi. Woo.
Haleluya, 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 haleluya. Wangapi mna enjoy injili? Haleluya. Waefeso 4 mstari wa 29 na 30 nisomee.
Efeso 4 mstari wa 29 na 30, Biblia inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ishia hapo. Let no corrupt communication proceed out of your mouth. Usiache communication mbaya ikutoke ndani ya mdomo wako. Communication, yani maneno mabaya yasitoke ndani ya mdomo wako. But that which is good to the use of edifying. Lakini yale maneno mazuri ambayo yanatoka kwa ajili ya kumtia mtu nguvu, hayo ndio yatoke kwenye kinywa chenu, ili hayo maneno, so that it may minister grace. Grace, neema. Ili hayo maneno yamhudumie huyo mtu neema. Yale maneno mazuri yawe ni maneno ya neema. Yale maneno yatakayotoka kinywani mwenu yawe ni maneno ya neema. Your words must minister grace. Maneno yenu yasiwe yale ya kumvunja mtu. Na hayo ni maneno gani? Ya sheria. Wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi, unaangamia nini? Tunatakiwa tuwe na maneno ya neema. Haleluya. Mstari unaofuata ni kwa sababu ya mstari uliopita. Mstari unaofuata ni kwa sababu ya mstari uliopita. Mstari unaofuata wa 30 unakuja kwa sababu ya mstari uliopita. Haleluya. Maneno yenu yawe ni maneno ya neema ya kumjenga mtu. Pale msalabani alichukua dhambi zako. Pale msalabani alichukua magonjwa yako. Hayo ndiyo maneno ya neema. Tofauti na hayo ni maneno mabaya. Hayo yasitoke. Yatoke maneno ya neema. Sasa mstari unaofuata ni kwa sababu ya mstari uliopita. Mstari unaofuata unasemaje? And grieve not the spirit. Hebu nisome kwa Kiswahili. 30.
30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ishia hapo. Na wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Na wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunamhuzunishaje Roho Mtakatifu wa Mungu? Huo mstari ni kwa sababu ya mstari uliopita. Mstari uliopita unasemaje? Tuwahudumie watu na maneno ya neema. Usipohudumia watu na maneno ya neema, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumkasirisha Roho Mtakatifu. If your words don't minister grace, kama maneno yako oh, nimemkasirisha Roho wa Mungu, amenikimbia, amekukimbia. No, hakimbiagi. Anakasirikaga tu, na anakasirishwaga na nini? Wale watu ndugu zetu wanaohubiri sheria wanamkasirisha. Kwa sababu yale maneno ya sheria hayahudumii neema. Hayamtukuzi Yesu. Hayatukuzi Yesu alichokifanya msalabani. Hayamjengi mtu kwenye neema. Hapo Roho wa Mungu anachukia. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anakuja kumtukuza Yesu. Ukizungumza mfano kama sasa hivi, Roho wa Mungu anafurahi. Anafurahi sana na ananibariki. Na ndio maana mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Kwa sababu mimi namtukuza Yesu. Maneno yangu ni ya neema. Oh Jesus. Utazidi tu kushangaa mimi nazidi tu kubarikiwa kwa sababu gani? Mimi muda wote I minister grace. Na Roho wa Mungu anafurahi. Ananipa kibali, ananibariki kwa sababu I minister grace. Roho wa Mungu anakasirishwa sehemu hii moja.
Unapoongea maneno ambayo hayana neema, Jesus, Mungu hakasirishwi na wewe, alishapendezwa na wewe kwa sababu ya sadaka ya Yesu. Ndio maana atakuponya, ndio maana atakuweka vizuri, kwa sababu alishapendezwa na wewe. Lakini Onesimo, vipi Ananias na Safira, mbona waliuawa? Haleluya. Hivi Ananias na Safira wako kwenye kitabu gani kweli? Hebu tuwaone. Sura ya ngapi? Ngapi? Hebu nisomee hapo. Sura ya 5. Hebu nisomee hapo. Anza mstari wa kwanza.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya.
Ishia kwanza hapo. Lakini mtu mmoja aitwaye, lakini mtu mmoja aitwaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye lile kanisa walikuwa na ile tabia, watu wanaleta vitu, mali zinakuwa nyingi, wanawagawia wahitaji. Haleluya. Sasa hawa wao wakajifanya na wao ni miongoni mwa wale wapendwa, kwamba na wao wameleta vitu, ila hawakujua hivi vitu vinaletwaje. Kwa hiyo wakawa wamejitengenezea mazingira ya kwenda kupata vitu. Ukisoma huo mstari wa kwanza unasema na mtu mmoja anaitwa. Hiyo sio njia ya utambulisho la kanisa kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya hawatambulishi wapendwa hivyo kwamba mtu mmoja aitwaye Onesimo. Hawatambulishagi hivyo. Kinachokuonyesha kwamba hawa watu walikuwa bado hawajaokoka. Ukisoma Paulo, hebu soma Paulo alivyokuwa akitambulisha, yani nyaraka zake zote. Anza na Warumi hapo usu. Warumi sura ya kwanza, hebu nisomee hapo. Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza.
Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Yes.
Inasema,
Sikiliza vizuri, sikiliza.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Ndio. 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 Soma mstari wa 7 tukimbie.
Mstari wa 7 inasema, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Ishia hapo. Kwa wote walioko Rumi, yani wale waliookoka sasa. Ona jinsi anavyowatambulisha. Kwa wale walioko Rumi, wale wapendwa. Kwa wale walioko Roma, beloved of God, wapendwa wa Mungu. Kwa wale walioko Roma, wapendwa wa Mungu. Called to be saints, ambao wameitwa kuwa watakatifu. Hivyo ndivyo anavyoanza kuwatambulisha kanisa. Anaanza kulitambulisha hivyo. Kwa nyinyi mlioko Glory Temple, wapendwa wa Mungu. Called to be saints, watakatifu wa Mungu. Nenda wa Korinto uone anavyotambulisha. Korinto, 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 Korinto. Mstari wa sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Inasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Unaona? Wa Korinto anaanza kuambia hivi, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Endelea.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Walioitwa wawe watakatifu.
Walioitwa kwa watakatifu. Ishia hapo. Kila wakati ukisoma nyaraka zote walikuwa hawaitwi na wale watu wapendwa wa Mungu, the beloved of God, walioitwa kuwa saints, walioitwa kuwa watakatifu. Kama hawakutumia neno disciple kwamba wanafunzi wa Yesu, walitumia neno watakatifu wa Mungu au wapendwa wa Mungu. Ndivyo walivyotambulishwa.
Lakini Ananias alitambulishwa hivi: na kulikuwa na mtu mmoja aitwaye. Hakuna cha mpendwa wa Mungu, hakuna cha mtakatifu wa Mungu, na kulikuwa na mtu mmoja aitwaye. Hawa walikuwa hawajaokoka. Ndio maana walivyojaribu kuigiza kwenda kuibia watu wa Mungu, judgment ikatake place, hukumu ikawatokea. Na kuhakikishia Anania na Safira walikuwa hawajaokoka. Walikuwa ni kama wale watu wa dunia wanaotuangalia sisi, wanasema ngoja tutumie akili tukawaibia hawa walokole. Wanajichangishana pesa, wanapewa mapesa, ngoja twende na sisi. Wakajifanya wameuza mali zote ili wapewe. Ni watu ambao hawajaokoka. Judgment ikawatokea. Kama kuna mtu anakuja hapa kanisani hajaokoka, anakuja kutujaribu na kuhurumia sana, kwa sababu wewe judgment itakufikia. Hallelujah. Kwa acha kutumia kigezo cha Anania na Safira, walikuwa hawajaokoka. Walokole wote walitambulishwa vizuri, wapendwa wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Hallelujah. Katika Korinto kuna kipindi uasherati ulikuwa mwingi kanisani, lakini hakuna hukumu iliyotokea. Paulo akawa anakemea ule uasherati, lakini hakuna hukumu iliyotokea. Hallelujah. Akawa anawaambia, angalieni miili yenu ilishatakaswa, kwa nini mnajichafua? Lakini hakuzungumza hukumu yoyote, kwa sababu hukumu ilishabebwa. Ila kwa Ananias na Safira, kwa kudanganya tu, pum, dead chini, kufa kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Akawa anawaambia, ninyi miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, msilichafue. Lakini hakuzungumza hukumu yoyote. Thank you Jesus, I give you praise. Hii sadaka ya Yesu ilibeba hasira yote ya Mungu. Huna haja ya kuendelea kuteseka. Sadaka zingine zote tunazoleta zinatakaswa kupitia hiyo damu ya Yesu. Hallelujah. Jana mtumishi wa Mungu hapo aliongea neno kubwa sana. Akasema hivi, wewe ni mbarikiwa. Kutoa kwako siko kunako kufanya ubarikiwe. Sijui kama mlimuelewa vizuri. Wewe ni mbarikiwa. Kutoa kwako siko kunako kufanya ubarikiwe. Hallelujah. Unajua mtu ambaye hajabarikiwa hata akitoa haongezeki. Anashangaa yeye anatoaga tu lakini haonagi mavuno kwa sababu hana baraka. Kwa hiyo sio kutoa kunako kufanya ubarikiwe, lakini ukiwa umebarikiwa ukitoa vinarudi kwako maradufu. Tumebarikiwa na hii sadaka safi ya Yesu, imetufanya kuwa wabarikiwa. Imetufanya kuponywa magonjwa yetu yote. Ukileta hiyo sadaka yako, hauileti ili ukubalike, hauileti ili ubarikiwe. Unaileta kuisupport kazi ya Mungu. Hallelujah. Unaileta kama sadaka yako kwamba nataka kazi ya Mungu iendelee mbele, si kwamba nataka nibarikiwe. Sasa unavoleta kwa ule moyo wa upendo wa kumtumikia Mungu, kuwa partner pamoja na Mungu, Mungu anavyoona ule moyo wako wa upendo wa kutaka kumtumikia Mungu, waga hachukuagi, anarudishaga. Mungu anavyo vyote Kwa hiyo hawezi akachukua kutoka kwako. Kwa hiyo unavomletea, kwanza anaona huyu mtu anaweza kanipa mimi. Mungu, wewe huwezi kumpa Mungu, Mungu anakupa wewe. Kwa unavoleta ni lazima arudishe. Halafu usipotoa wewe, bado kazi ya Mungu itaendelea tu. Ila unaleta kuonyesha kwamba uko katika ushirika pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya hivyo kwa moyo wa upendo. Unafanya hivyo kazi ya Mungu unaipenda iendelee. Unampenda sana Mungu. Kwanza unaona kwamba amekupa yeye. Na unaona kwamba yeye ndiyo chanzo chako, ukimpa upotezi. Sasa anapopokea ni lazima atarudisha kwako. Atarudisha kwa sababu gani? Si tu kwa sababu umempa, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Mtu ambaye hajabarikiwa yuko hivi. Mtu ambaye hajabarikiwa yuko hivi. Yeye anajua kupitia hiyo sadaka yake ndo anabarikiwa. Yaani yeye haitukuzi damu ya Yesu. Unapotukuza nguvu zako, matendo yako, umemwondoa Yesu kwenye line. Umemwondoa Yesu kwenye line. Umemwondoa Yesu kwenye line. Ila unavyojua umebarikiwa, unakuwa umemtukuza Yesu kwamba mimi nimebarikiwa. Pale msalabani alichukua laana zangu. Pale msalabani alichukua umaskini wangu, akanipa utajiri wake. Kwa hiyo nikitoa siwezi kupungukiwa, mimi ni tajiri. Haleluya. Unavyokuja na mentality kama hiyo na ufahamu kama huo, unakuja kama mtu aliyebarikiwa na damu ya Yesu na sadaka ile ya Yesu. Ukiachilia ni lazima vitakurudia, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Mbarikiwa hapotezi. Mbarikiwa vinarudi kwake, vikitoka vinamrudia. Katika Mithali inasema kuna wale ambao washikiliao wanazidi kuwa maskini, ila kuna wale ambao watawanyao wanazidi kuongezeka. Kwa nini wanazidi kuongezeka? Ni wabarikiwa. Sasa usige kwenda kutawanya tu. Kwanza jua wewe ni mbarikiwa. Utatawanya na vitakuishia na havirudi. Ila kama wewe ni mbarikiwa, utatawanya na vitaongezeka kwako. A liberal soul shall be made fat. Na roho ya ukarimu itanenepeshwa. Katika Mithali hiyo hiyo. Unapokuwa mkarimu unatoa, unabariki. Kwa sababu wewe ni mbarikiwa, haviwezi vikaacha kurudi. Wewe ni mbarikiwa, lazima vikurudie. Kwanza Mungu anafurahi. Anafurahi na hiyo huduma unayoifanya ya utoaji. Halafu ni lazima akurudishie maradufu. Wewe ni mbarikiwa. Majuzi, ngoja nikupe ushuhuda kidogo ili ujue jinsi ambavyo nimebarikiwa, ambavyo sina tamaa sana na pesa. Yaani ukishakuwa mbarikiwa, fedha zinaanza kuwa za kawaida. Juzi kama siku tatu zimepita, kuna pesa mtu alitakiwa aniwekee 7,226,277. 7,226,277. Hiyo ndio pesa ilitakiwa kuniwekea kwenye akaunti yangu. Kuna mzigo nilikuwa nimeuza, sasa akachukua zile hela zilikuwa kwenye hela za kigeni akazibadilisha kwa za Kitanzania, zikapatikana hizo milioni 7. Hiyo ni mwanzoni mwa kongamano hii, nadhani Jumatano ilikuwa. Kwanza nikajiuliza hapa, kwa nini hii inanitokea hivi? Yawezekana kuna ujumbe hapa. Sasa alitakiwa kuniwekea 7,226,277. Akawa mwaminifu sana, akainiwekea muda wa saa 7:05 hela ikaingia kwenye akaunti yangu. Nikamwambia asante. Nimtumia message kwa sababu Yeye anaelewa Kiingereza, nikamwandikia thanks, asante. Hiyo ilikuwa ni kwenye WhatsApp, maki alinitumia receipt, ila nilikuwa nimeshaona message, ila na receipt akanitumia kwenye WhatsApp. Hapo hapo kwenye WhatsApp aliponitumia receipt na mimi nikamforwardia asante. Na nikaona imeblue tick, ameona kwamba nimeshukuru, kwamba ameshaniwekea hela, nimeiona na nimeshukuru, na akaona, na biashara ikaishia hapo. Ilipofika saa 11 kama na nusu, nikaona hela nyingine imeingia kwenye akaunti yangu ambayo sikuwa na taarifa nayo wala haikuwa haki yangu. Ikaingia 7,226,277. Yaani akanitumia tena hela hiyo hiyo mara ya pili. Kwa nikawa na double. Hallelujah. Saa 11 kama na nusu nikaanza kujihoji, huyu mtu mbona ametuma hii hela mara mbili? Na mimi sijauza mzigo mwingine wote ule kwamba kuna dola zimetumwa azibadilishe tena antumie. Mbona ametuma mara ya pili hela ile ile? Kwanza nikawa nafikiria au labda nina hii message labda imeamua tu kujirudia tu kwenye mtandao au ni nini? Maana hakunitumia receipt ya pili, alituma tu ile receipt ya kwanza, ila kwenye message nikawa nimepokea hela zingine. So unajua NMB ukipokea hela message inakuonyesha. Kwa saa 11 nikapokea message tena, ila hakuniforwardia receipt kwamba ametuma mara ya pili. Ila yeye alikuwa ametuma, ila hakupiga tu picha ile receipt ya pili. Kwa akawa ametuma mara mbili. Nikasema ngoja kwanza nikae kimya nione kama atanicheki. Baada ya muda kidogo akatuma na receipt hela ya pili. Kumbuka, afu sijaifuta hiyo message, bado ninayo. Pastor, pamoja nikuonyeshe wewe. Nisamehe kidogo ili nithibitishe ninachokiongea hapa. Unaziona hizi receipt mbili zimefuatana? Kuna hii hapa. Hii hapa 7,226,277. Unaona? Nikamjibu thanks, asante. Ikaja message nyingine saa 11 na dakika 15 ya hela nyingine hapa, receipt nyingine. Hela hii hapa 7,226,277. Akatuma mara hizo. Akanithibitisha kabisa na receipt hizo. Ila mimi nitakiwa nipokee hela hii moja, 7,226,000. Hiyo tu. Sasa hiyo ya pili sikumwambia asante. Nikakaa kimya kwanza. Maana hiyo ya pili haikuwa ya kwangu, japo ameituma kwangu. Hela ile ile. Ila mimi nikajua hii sio yangu. Huyu mtu atakuwa tu amejichanganya. Sikumshukuru. Unashukuruje kitu ambacho sio cha kwako? Ila imeingia kwenye akaunti yangu. Nilikuwa naweza kwenda kuitoa na kuifanyia matumizi. Nikawa na milioni 14 na uchafu. Hallelujah. Wengi wenu hapa mngekimbia haraka na withdraw na kwenda kununua mahindi Tabora. Halafu yule mtu hata hajui amefanya hivyo. Yaani anatuma ya pili kwa sababu hizi risiti zinafuatana kwenye WhatsApp. Alikuwa anaweza kuona kwamba nimeshamtumia hii, mbona anamtumia na hii risiti ya pili? Lakini sijui akili yake ilikuwa wapi. Nifuatilie, kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe. Nikasubiri labda atakumbuka amefanya mistake, hamna. Mpaka ikafika kesho yake, sijaona simu yoyote kwamba huyu mtu tumemtumia hela mara mbili. Milioni 7 sio hela ndogo, kubwa sana. Na mimi hapo tu nimeamua nikae kimya. Nikaanza kusema hivi, huyu mtu akipitisha siku mbili hajanitafuta, nitajua kabisa yani hata hajui kinachoendelea duniani kwamba amenitumia hela mara mbili. Nitampigia simu nimrudishie hela yake. Kesho yake ikapita yote, Na kesho yake ikafika ikapita. Hajui alifanya kosa. Kwa hiyo nilikuwa naweza kujimilikisha kabisa nikatumia. Maana mtu siku mbili zinapita yani hana habari. Alimtumia mtu hela mara mbili. Tena hela kubwa milioni 7. Wengine hapa ukipata milioni 1 tu unasema hapa asante Yesu maisha yamekuwa vizuri. Sasa hii ni milioni 7. Siku mbili zilivyoisha nikapiga simu kwa yule mtu nikamwambia, unajua nini? Kuna hela ulinitumia juzi, niliona risiti. Lakini hiyo hiyo siku ulituma mara mbili. Kuna nini kilitokea? Kuna mtu mwingine alinitumia hela labda au ikoje? Yani hebu nisaidie, maana ulinitumia hela mara mbili. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Kabisa. Angalia risiti ulizonitumia kwenye WhatsApp. Na kweli nilivyoenda benki kuangalia ile hela ilikuwa imeingia. Maana nilikuwa na milioni 44 baada ya kuniwekea ile milioni 7 ya kwanza. Acha nikwambie, usishtuke sana, milioni 44 ni hela ndogo sana. Alivyoniwekea ile milioni 7 zikafika milioni 44. Alivyoweka ile ya pili zikafika milioni 51. Nikaziona kwenye akaunti zimo kabisa. Kwa hiyo si kwamba ni hela tu hewa, ni hela kabisa ilikuwa imeingia. Sasa nikamwambia hebu niambie vizuri, maana hela ulituma mara mbili. Hakuamini, akasema kweli? Nikamwambia ndio. Akaangalia akaona ni kweli alinitumia mara mbili. Nikamwambia sasa mimi nataka nikurudishie hela yako. Tumia account nikutumie hela yako. Akanitumia account nikamwekea hela yake. Milioni 7,226,277 kama ilivyokuja. Yaani kwanza alibaki anajifikiria huyu ni mtu kwa jinsi alivyokuwa ananieleza mimi sasa. Hivi na wewe ni mtu kwa hapa duniani? Nikamwambia ndio. Milioni 7 unarudisha? Yaani unajua kwa nini sikuwa natamani hiyo hela? Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Milioni 7 sio inayonifanya kuwa ni mtu ambaye ni tajiri, nimebarikiwa. No. Hiyo ni hela ndogo sana. Hata kama ingekuwa ni bilioni ningeirudisha. Yesu wangu ana mabilioni zaidi kwangu. Ile sadaka aliyoitoa Yesu imenipa pesa ambazo mimi ni bilionea kuliko mabilioni. Unaweza nina mabilioni mengi sana. Milioni 7 haiwezi kunitetemesha. Hata kama ingekuwa ni bilioni 1 ameniwekea ningeirudisha. Ninatambua ya kwamba I am blessed. Sibarikiwi kwa sababu umenipa hela. Baraka hii nilionayo ni roho, haionekani kwa macho. Ninaweza nikachukua hiyo milioni 7 nikaitumia ikaisha. Ikaisha yote. Hata nisipate vile nilivyokuwa na vihitaji, nikabaki na mahitaji mengi. Ila kwa kujua mimi ni mbarikiwa, narudisha milioni 7, lakini kuna 70 iko mbele yangu. Hallelujah. Bwana anataka uwe na fikra za namna hiyo, hata kama una njaa, umepewa hela ambazo sio za halali, zirudishe. Na hivyo nimefanya mara kadhaa. Mtu unampa M-Pesa 5,000 anakuwekea 10,000. Unazinda kabisa kama vile hujaona, unaondoka zako. Hiyo 5,000 itakufikisha wapi? Mpendwa, hata bilioni zinaisha ambazo hazina baraka ya Mungu. Acha kuwa mjanja mjanja sana. Wewe ujanja wewe, yani haukusaidii. Wewe unafikiri wewe ni mjanja, wewe sio mjanja.
Mjanja ni huyu, mimi nimebarikiwa kupitia sadaka ya Yesu. I am blessed. Hallelujah. Hallelujah. Jitambue wewe ni nani. Usitembee kwa kuona. Usitembee kwa kuona. Liamini neno, liamini neno, liamini neno. Neno limekuponya. Huo ugonjwa unaouona sio ukweli. Huo umaskini unaouona sio ukweli. Wewe liamini neno kwamba umebarikiwa. Wewe liamini neno kwamba umepona. Huwezi ukaninunua na pesa, maana ninazo nyingi sana. Hallelujah. Huwezi ukanitisha nazo, maana ninazo nyingi sana. Ziko wapi? Ninazo. Ninaziona. Nina ile roho ya baraka, ninatembea nayo muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninajaribu kukuingizia kitu ndani ya fikra zako uelewe kwamba wewe ni mbarikiwa. Uelewe wewe ulishaponywa. Uelewe ya kwamba Yesu alichokufanyia ni sahihi, ni cha ukweli. Usisubiri ukikamate kwa mkono, unacho. Usisubiri ukikamate kwa mkono, unacho. Believe, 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 believe. Hallelujah. Utayaona matokeo makubwa sana. Unajua kwa nini bado Mungu hajakupa pesa? Bado zinakutetemesha. Bado zinakutetemesha. Kuna watu hapa mkipata tu 500,000 hautulii mpaka imeisha, mpaka 500,000 imeisha ndio unapata kauweni kakutulia. Hallelujah. Kuna wakati nakuaga na milioni 100 kwenye akaunti, huwezi jua hata kama ninayo. Kwa sababu gani? Bado ni ndogo. Hainitetemeshi, bado ni ndogo. Bado pesa si kitu kwangu. Yesu ni kila kitu kwangu. Bado pesa si kitu kwangu. Hayo ni makaratasi tu, ni ya kusaidia kufanya vitu fulani 1 2 3, lakini hayana uhai. Uhai wangu ni Yesu, furaha yangu ni Yesu. Halafu bado ni ndogo. Halafu bado ni ndogo. Halafu bado ni ndogo. Sasa wewe bado Mungu anakuangalia kwamba huyu mtu hata hajajua mimi nimembariki. Watoto ambao nyumbani kwao hamnaga chakula, kulaga haraka haraka, unafikiri chakula kitaisha, ona haraka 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 haraka, kwa sababu ya njaa. Hawajai kula nyama muda mrefu, hakuna soda. Kwa akipata soda na nyama anakula kwa ulafi haraka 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 haraka, anafikiri utamalizia. Lakini nenda kwa mtoto ambaye kwao ni nyama kila wakati, ni soda, hata haangalii, hata hajali, kwa sababu alishavizoea, vipo, ni vya kawaida. Mungu anataka uwe kama huyu mtoto wa tajiri. Nyama zipo, soda zipo, sina haja ya kuwa mlafi. Sina haja ya kuwa mlafi. Mpendwa, wewe ni mbarikiwa. Usiwe mlafi, usifikiri vitaisha. Unavyo vingi kwa utajiri mwingi. Usinunuliwe na hela kidogo. You are blessed. Ngoja nikuite kama Paulo, watakatifu wa Mungu, wapendwa wa Mungu, mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Msitetemeke, msitetemeke, you are blessed. Mmeponywa. Yesu anawapenda sana, ninyi ni wa juu. Pengine Paulo anasema wanangu, acha niwaite wanangu. Wale ambao hawajaokoka wanaitwa na mtu fulani anaitwa, ila nyie wanangu katika Bwana, wapendwa, watakatifu wa Mungu, nawaambia hivi, mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Usiogope kutoa, umebarikiwa.
Usiogope kuwa mkarimu, wewe ni mbarikiwa. Ugonjwa wako usikuwazishe. You are healed. Umeponywa. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi mnapokea kitu? Hivi muda wangu umeisha? Umeshaisha ise. Ila nimalizie neno moja tu. Yohana 13. Yohana 13. Naomba nimalizie, naomba nimalizie. Okay, kwa sababu ya muda utasoma hiyo Yohana 13. Yesu alikuwa anaosha wanafunzi wake, alikuwa anaosha wanafunzi wake, anaosha miguu, anaosha miguu. Mwanafunzi mmoja Petro akasema, mimi hautaniosha miguu. Yesu akasema, nisipokuosha miguu hauna sehemu na mimi. Yesu alichukua maji akaweka kwenye beseni. Halafu akachukua taulo akaanza kuwafuta miguu yao. Petro akasema, usiponiosha miguu sitakuwa sehemu yako. Usinioshe miguu tu, nioshe mwili mzima. Nioshe mikono, nioshe kichwa, nioshe sehemu zote. Yesu akajibu akamwambia hivi, aliyekwisha kuoga hahitaji kuoshwa tena isipokuwa miguu yake tu. Aliyekwisha kuoshwa hahitaji kuoga mwili mzima kwa sababu ameshaoshwa, ameshaoga, ila miguu tu. Maji ni neno la Mungu. Taulo ni ile haki ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekwisha kuoga ni yupi? Ambaye hahitaji kuoga tena ila miguu tu. Ulishaoshwa na damu ya Yesu, ulishakuwa msafi. Damu ya Yesu ilishakuosha mara moja milele. Ulivyompokea Yesu hapo hapo damu yake ilifuta dhambi zako zote. Ilienda nyuma, ikaenda mbele, ikafuta dhambi zako zote. Wewe ni msafi, ulishaoga. Sasa hivi tunachokufanya ni kazi moja, tunakuosha miguu yako. Tunakuosha miguu yako kwa sababu miguu kila siku ndio inatembea, inapata vumbi. Ila mwili huu wote ulishaoshwa. Ila miguu inapata vumbi, inabidi ioshwe. Ioshwe na nini? Maji na taulo. Maji neno la Mungu, taulo haki. Tembe yako ya kila siku, maisha kutembea, maana miguu inatembea, maisha ya kila siku, maisha ya kila siku. Lipokee neno la haki yake, litakufanya kuwa vizuri muda wote. Lile vumbi lako halitakuwepo. Yaani kila siku shetani anakwambia wewe ni mgonjwa, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni hivi. Sasa tunachokifanya hapa, tunakupa neno, maji, kuondoa ile vumbi yako ambayo shetani amekuwekea kwenye ubongo. Kila siku anakwambia wewe ni maskini, wewe ni mwenye dhambi, wewe unaumwa, wewe ni hivi na hivi. Hiyo tembea kila siku, kila siku anakujaza hizo fikra. Sasa tunachokifanya hapa, tunakuosha, tunakuosha hilo vumbi. Vumbi ni shetani. Shetani anakuletea zile fikra, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni maskini, wewe ni mgonjwa. Tunakupa neno la haki. Kupitia hiyo haki na haya mengine yote mtazidishiwa. Pokea neno la haki yake, wewe ni mwenye haki. Haleluya! Kila siku sema mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki. Na haya mengine yote mtazidishiwa, mlishayapewa. Wanangu, mlishayapewa. Ondoa hiyo chafu ya vumbi la shetani kwamba wewe ni mwenye dhambi, Wewe ni maskini, wewe ni mgonjwa, wewe ni mwenye haki. Sasa hivi hatuwaoshi kwa damu, tunaosha kwa neno. Neno hili la haki. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mwenye haki. Kwa sababu mimi ni mwenye haki, sina magonjwa, sina umaskini, na haya mengine yote nimezidishiwa. Haleluya. Barikiwe na Bwana.